Filipo akaenda, watu wakaponywa, wakaponywa magonjwa yao. Hata leo tutaombea watu wenye shida mahali hapa. Bwana atakutana na shida zako na majaribu ulio nayo hayatakuwepo tena, kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu na unaweza kuleta amani katika nyumba yako. Na Petro na Yohana waliposikia kwamba kule Injili imewaka moto, watu wanaponywa, watu wanaokoka, wakateremka huko. Basi Roho Mtakatifu akashuka katika mji ule wa Samaria, watu wakapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zitakazokuwezesha uweze kuabudu Mungu, uweze kumwimbia Mungu, uweze kumuomba Mungu, uweze kuendelea leo na kesho na mwaka ujao tukukute wokovuni. Bwana asifiwe sana. Huyo Roho Mtakatifu ndiye atakayekusaidia ili uweze leo na kesho na mwaka ujao na miaka ijayo tukukute uko sawa sawa, uko salama, una furaha, unaendelea katika Kristo Yesu, sio mtu wa masikitiko. Masikitiko jamani, kwa mtu aliyokoka hayapo. Kule kwa watu wa Mungu kwenye majaribu unapewa jina lipitalo majina yote. Bwana asifiwe. Kwa mtu aliyeokoka hana tatizo, kwa sababu Biblia inasema hivi, nimewapa jina lipitalo majina yote. Hilo jina ni jina la Yesu, na kwa jina la Yesu uwe mzima, na kwa jina la Yesu uwe na amani. Pengine shetani anataka kuondoa amani yako kazini. Unajua huku duniani kuna watu wazuri na wabaya. Wote wapo tu, kwa sababu kuna Mungu na shetani pia dunia hii tunayoishi. Sasa huyu naye amejipatia wachache, shetani ana wachache, Mungu ana wengi. Bwana asifiwe. Wangapi wanaamini Mungu ana watu wengi? Haya, mpigie Bwana makofi. Sasa kwa hiyo wewe ukiwa umepata jaribu, umepata vita, usilalamiki, usilaumu, usiende kwa mganga wa kienyeji. Uone Filipo alipokwenda Samaria hata waganga waliokoka. Leo unakwenda kwa mganga? Jamani. Leo utaenda kwa mganga? Filipo anakwenda anahubiri Injili, waganga wanakuja wote wanasema hizi nguvu zimezidi. Zimezidi uganga, zimezidi zangu. Na mimi nataka nipate ninunue. Si unaona? Ni nguvu ambazo zimeonekana zinazidi za uchawi. Kwa hiyo leo umwangalie Bwana, usiangalie dunia wala roho za dunia wala wachawi wala waganga, hawatakusaidia. Lakini Yesu anaweza kukusaidia na maisha yakawa mazuri. Na leo Valeska yetu itabadilika, itakuwa ya kisasa. Bwana asifiwe. Hapa baraka zitakuwa nyingi. Katika kijiji si unaona kitongoji kinaitwaje? Sisi tutaanza kusonga mbele pop pop pop. Mwenyekiti, vitongoji vyako vitafuata fuata baadaye, lakini hiki kinasonga mbele. Sasa ulikiipa jina wewe mwenyewe. Kwa hiyo sasa uone umekipa jina kwa ufunuo. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa watasonga mbele na wengine watafuata. Watafuata. Kwa hiyo ndugu zangu, tunashukuru sana kwamba baraka hizi ziko katika kijiji cha hapa Valeska na pia katika kata ya Makiba na pia katika nchi yetu ya Tanzania. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaamini kwamba leo ni siku iliyoteuliwa ubarikiwe. Bwana atakubariki utokapo na uingiapo. Wangapi wanaamini baraka za Mungu leo zipo kwako Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tutawanyike. Leo tumefanya vyema wale waliotoka sehemu mbalimbali, kwa sababu tumetawanyika, lakini leo Mungu akatutawanya kuja wapi? Kuja Valeska, ili kuleta habari njema na ili watu wa Valeska waweze kupokea nguvu za Roho Mtakatifu na kuendelea katika Kristo Yesu. Hebu mpigie tena Bwana makofi mazuri. Tunaona kwamba Filipo alipokwenda kule Samaria na watu wakaokoka na wagonjwa wakapona, pia tunaona kwamba aliweza kwenda katika miji na vijiji vingine, Biblia inasema. Kwa hiyo hatutachoka hapa, si ndio mwisho wa kazi ya Injili. Injili itaenda mbele. Bwana asifiwe. Bwana atawatumia mwende huko na huko, ili kwamba watu wapate kupona na pia magonjwa yaweze kushindwa. Ndugu zangu, leo mnaona jinsi ambavyo magonjwa yameibuka ya namna mbalimbali, magonjwa ya ajabu, lakini leo sisi tunasimama pale pale, hatusogei. Tunasema kwa jina la Yesu, pona. Hebu sema amina kubwa. Unasema tu kwa jina la Yesu hapo hapo, usisogee, usikimbie kimbie, hapana, hapo hapo. Wakati ugonjwa unakuja, simama hapo hapo kwa jina la Yesu, wewe ugonjwa nenda. Leo tunateswa na magonjwa kama kisukari. Ndugu zangu viongozi, ninyi wenyewe ni mashahidi kwamba magonjwa kama kisukari ni magonjwa ambayo yamesumbua sana jamii yetu, lakini leo tunaweza kusema tu, beba jina la Yesu kokote unakokwenda. Usimwachie mtu akalalamika akanung'unika. Mwambie kama ana shida ya kisukari, mwambie nitakuwekea mikono kwa jina la Yesu utapona. Bwana asifiwe. Na mtu akishapona, si makesi yameisha? Si kesi imeisha? Masumbufu si yameisha? Amani si imekuwepo? Haya, na makesi haya ambayo yameinuka nayo huko na huko, kwa jina la Yesu, hapo hapo tunakwenda, tunasimama hapo hapo kwa jina la Yesu. Kensa tunakuamuru uondoke, itaondoka. Bwana asifiwe, itaondoka. Sema ugonjwa utaondoka wa kila aina. Sema amen. Ni lazima Bwana atuponye, kwa sababu Yesu amekuja ili aangamize kazi za shetani, na sisi tuweze kuwa mashahidi Yerusalemu, Samaria na Judea, sehemu zote hizo. Yerusalemu ni hii hapa tulipo sasa. Unaenda unapeleka kijiji kingine, unapeleka kata nyingine, unapeleka mji mwingine, injili inasonga mbele. Injili yetu haitaishia hapa Valeska, itaendelea mbele kwa sababu matendo ya Mungu yataonekana mahali hapa. Amen. Bwana asifiwe. Nani leo anaweza kusema katika mkutano huu Bwana anaweza kuponya? Nyosha kidole. Kama unaamini kwamba Bwana anaweza kuponya, nyosha kidole chako. Sema amen. Haya, nauliza swali la pili. Nani mgonjwa katika mkutano huu leo? Hata wale wanaonisikiliza katika redio wote nawauliza, nani mgonjwa siku ya leo? Maana ndio sababu tukawa na ibada. Hatuwezi kuwa na ibada bila sababu. Tumekuwa na ibada kwa sababu hizo, kwamba Mungu afanye muujiza kama ibada ile ya Filipo kule Samaria. Haya, mtu yote mgonjwa anyooshe kidole pale ulipo tu, nyoosha kidole chako, wala usisimame. Kama umeketi, nyoosha tu kidole chako. Kama unaumwa, sisi tuko tayari kukuhudumia na Bwana akafanya muujiza. Wewe ambaye unaumwa, usiende nyumbani na ugonjwa, wala usione aibu, kwa sababu Bwana atakufanya mzima na wewe utakuwa na furaha. Sasa si kubwa hilo? Hey, ni kubwa.
Kwa hiyo sasa wewe nyoosha kidole pale ulipo. Haya, ndio sasa simama. Haya, njoni hapa mbele, wale ambao mmesimama, njoni hapa mbele, na wengine walioketi bado ambao wanasikia maumivu wasimame, waje. Wale ambao wanasikia maumivu bado. Asante sana kiongozi. Haya, napenda usogee, sogea tu karibu hapa, tutaomba na Bwana atafanya muujiza leo. Ibada hii haikuja hapa bure, imekuja kwa ajili yako ili Bwana akuhudumie na ushuhudie siku nyingine kwamba mimi katika ibada ile ya ufunguzi wa kanisa mimi nilikuwa na shida, lakini mtumishi aliponiombea niliweza kupona. Huo ndio ushuhuda utakwenda nao leo, na Bwana atafanya kazi yake. Kwa hiyo wakati huu napenda uinue mikono yako juu hivi, inua mikono yako juu. Na nyie Wakristo mlioketi, inueni mikono yenu, mkiketi hivyo hivyo, inua mikono yenu tu juu, alafu mwelekee huku madhabahuni. Tuombe. Baba, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unaponya. Tena umetuahidi kwamba kwa jina la Yesu watu wako watapona. Asante Mungu kwa kuwa watu wako watapona na magonjwa yatakwenda kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu wewe unaponya kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wa Kristo ambaye amekuja akapigwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake tumepona. Kwa jina la Yesu, uwe mzima sasa na hata milele, uwe mzima. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mponyaji, utawaponya watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mungu wetu, unaweza kuponya watu wako in Jesus name. Asante Bwana, unaweza, unaponya na utaendelea kuponya kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, waponye watu wako. Jesus Christ. Thank you Lord Jesus, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu hao watu wako wamepona. Magonjwa hamna mamlaka katika miili hii, kwa kupigwa kwake mmepona. Asante Yesu. Pigieni Bwana Yesu makofi ya uponyaji. Haleluya. Basi rudini, mmekuwa wazima. Amen. Asante, asante. Napenda kusema mmepona kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwaponya watu wako. Watu wengine wenye mahitaji mengine, nyosha kidole chako. Kama una mahitaji mengine, sio ugonjwa, lakini una mahitaji labda ya watoto shule, malipo, fedha, unataka Bwana akusaidie katika ndoa yako, maisha yako, yote hayo, nyosha kidole, Bwana atakusaidia. Asante. Simama, simama. Wale wote wenye mahitaji mengine ambayo sio ugonjwa, simama pale ulipo. Haya, inua mikono yako juu. Haya, sema pamoja na mimi. Bwana Yesu, wewe ambaye unaweza na unasikia sala yangu, naomba unisaidie hitaji langu la fedha, la ndoa, watoto, maisha, kazi, yote hayo unaweza. Hakuna lisilowezekana kwako, yote yanawezekana. Asante Bwana, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Basi ndugu zangu, iwe sababu ya siku ya leo kumwabudu Mungu kwamba amekutana na hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe.